Bunge la Bondeni, tunashukuru Mungu kukutana hapa kwa siku ya leo, Ijumaa bora. Tumepiga ibada zetu. Kesho ndugu zangu Waislamu, tunaanza saumu yetu inshallah.
Inshallah. Inshallah.
Mungu ametufikisha, lakini tujafika siku ya kesho. Tukitoka hapa tunaomba tu madua kwa Allah. Kilio yetu sisi kama vijana haifikagi penye tunataka. Tunaongeaga, tunaambiwa tunapangwa. Kupangwa ni gani? Kupangwa ni mtu akuje na gari atuangalie dakika 2, atupe rwabe rwabe.
Kweli kweli kweli.
Sisi tunakaa 200, si hatutoshani na 200. Nani hapa anatoshana na 200?
Hakuna, hakuna.
Hapa hakuna mtu anatoshana na 200.
Hakuna.
Kwani hizo opportunity basi hapo juu zimeundwa kina nani? Hizo ofisi zitakuwa za wazee tu peke yake?
Sio wazee, hata vijana. Mimi ni mzee na niona niko na vijana.
Hizo ofisi zifai kuwa za wazee peke yake. Hizo ofisi zinafaa zikuwe zetu.
Mimi ni mzee na niko na vijana. Mimi ni mzee na niko na vijana.
Tafadhali wenye mko hapo hivyo up, mtusaidie tu, kujeni hapa chini kidogo.
Mimi ni mzee na niko na vijana. Naomba huyu Ruto pia atusaidie si vijana pia.
Kwa majina ni Mteche, sisi ni mavijana wa Reform.
Ongea.
Wametuahidi vitu mingi hapa Bondeni, lakini hakuna kitu tunaona. Kama ile shamba pale hivyo nyuma yetu, tulikuwa tunajua ni stage itamaliziwa haraka haraka, at least hata tupate job. Cause tuliacha zile kazi mbaya mbaya tukijua opportunity imekuja kwetu, lakini hiyo opportunity hatuioni sababu MCA wetu naye bado hayuko karibu na sisi kidogo. Sasa mi kama mi niko na watoto, imagine watoto wangu jioni wakikosa kitu ya kukula, mi ndafanya nini? Na siwezi enda kwa hiyo nyumba niambie watoto baba nimekuja hivyo, hata bila ka shopping bag kamaziwa na kamkate. Siona watoto wataona baba yao ni mtiaji. Na kwa nini nafanya vitu kama hizo? Kesho nikienda kwa ile njia ninyonge mtu, itakuwa ni mambo ndakimbizwa, nishikwe na nyumba kumi nichapwe, na bado anipeleke police station. Hiyo police station sitatoka hivyo, si ni ukweli? Sababu nimefanya kitu mbaya. Na kwa nini nimefanya hiyo kitu mbaya? Sababu kilio yetu sisi kama vijana haifikagi penye tunataka. Tunaongeaga, tunaambiwa tunapangwa. Kupangwa ni gani? Kupangwa ni mtu akuje na gari atuangalie dakika 2, atupe rwabe rwabe.
Kweli kweli kweli.
Sisi tunakaa 200, si hatutoshani na 200. Nani hapa anatoshana na 200?
Hakuna, hakuna.
Hapa hakuna mtu anatoshana na 200.
Kuna Sokobe kuja.
Sababu hata hizo vita zenyu bado mnapenda kutuita.
Tukuje huku Sokobe.
Sea noma, sisi ndo tunakujiwa base zetu, twendeni hivi.
Wewe ni vijana, tukuje.
Si tunaenda tunaharibu huko tukijua ni vitu kitu ya maana tutatoka nayo. After hapo hivyo mtu anakupea 500.
Kama hapa usiongee.
What is green?
Usiongee, wewe ni Gen Z.
Hiyo green ni nini kwa maisha yetu? Si kitu. Kitu mzuri sababu MCA wa mtaani na sisi ni vijana wake, atushikilia tuangalie. Kama ile barabara pia ilichimbwa nusu, tukijua kazi inakuja, hakuna kazi yote. Nyinyi mmeona kazi?
Hakuna kazi.
Si hatuna kazi. Sasa tutafanya nini?
Ndio hii mwezi wa Ramadhani
Tukinyongana bado mnatulaumu. Ndio mwezi wa Ramadhani inafika, hatuna job. Sasa si kama hiyo tutategemea tu kusaidiwa tu msaada, ama tukiitisha msaada kwa hizi microphone mnasikia vizuri.
tunyonge watu usiku.
Mtuambie basi kama wakubwa wetu. Sababu sasa nikiamua nitukane mkubwa ndakujiwa, ndashikwa. Ndafanya nini? Kuna kitu ndafanya?
Iko sawa. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Sitafanya. Na hapo hivyo ni mamangu ndakuwa nimempeleka hasara, watoto wangu, bibi yangu atahangaika.
Ni kweli, ni kweli.
Kama sasa nishikwe nipelekwe huko juu, nani atahangaika?
Ni watoto na bibi.
Mi sitahangaika. Mi pale ndakuwa nachungwa na ni kama nachungwa napewa chakula bure.
Watoto na bibi. Watoto na bibi. Ni kweli, ni kweli.
Sina mimi nikirudi ndapata bibi yangu ambaye ameolewa na mtu mwingine, sababu si nimeshikwa, nimeacha hakuna form nyumbani. Tutafanya nini? Si kama YouTube mtusikie. Ama tupigane basi ndio ikuwe ni tutasaidika tu, ama tutasikika, ama tuendelee kuwa nyonga.
Ama tunyonge watu. Ama tunyonge watu.
Hiyo ndo option yenye mnataka.
Tunyonge watu.
Pia si tunataka mtupe option yenu.
Tunyonge watu.
Mkitupia option yenu tutasikia raha sana. Fadhili, tunakupenda, wewe ni ndugu yetu. Tunakupenda sana. Hata tukiongea kwa hizi microphone, mtu kama mimi hata haikuwa nitokee kwa hizi makamera, lakini sababu niko na kauchungu fulani itabidi tu niongee.
MCA wetu. Lazima tuongee. Lazima tuongee.
Na naongea kwa niaba yangu na mandugu zangu na generation yetu next yenye inakuja. Mtoto wangu asinikute mimi tu bado niko bonde tu nikukula mogoka na bado sijapanga hata sijampangia hata life pia kuja hangaike kama mimi, hivyo si poa.
Hivyo.
Tunataka penye kama si tukupiga kura, mlipigiwa na wazazi wetu kura wakaweka hapo.
Kweli.
Mtusaidie tuone kwa wazazi, tuone matunda ya wazazi wetu. Tujue wazazi wetu walifanya nini, walichagua watu wanaweza tusaidia. Na mkifanya hivyo 2027 bado tutawafanya nini?
Tunampea bado kura.
Tutawarudisha. Sababu mmenisaidia mimi kaa kijana mdogo, mtakuwa mmenisaidia sana, mtakuwa mmesaidia kina Abaja hapa, mabeste zangu, mtatusaidia sana.
Tunampea bado. Hata mimi nimemwambia hivyo. Nimemwambia hata mimi. Tunampea bado. Abaja ongea hata asikie.
Hatufai kaa kwa hii street. Ni vile hata hizi kamera ziangalia mpaka kwa mguu, muone venye aje.
Hii ni masola.
Mambo ni hatari hapa nje.
Ona viatu venye iko.
Hii ni masola.
Mambo ni hatari hapa nje, mtuangalie ndo kesho tusinyongane, mtuchape. Si hatuogopi hizo rungu.
Tuogopi.
Tunaogopa tu kuacha familia yetu.
Tutanyonga hao watu.
Hiyo ndo tunaogopa.
Tutanyonga.
Tuogopi rungu, tunaogopa nini? Kuacha familia zetu.
Kuacha familia. Kuacha familia. Kuacha familia njaa.
Ama pia familia zetu zibakie kwa hii mchanga.
Kuacha
Hapana.
Kesho pia mimi mtoto wangu akuja hangaike kama vile babake alihangaika.
familia njaa.
Hapana.
Mtusaidie tu, tunaomba. Hiyo tu ndo kilio yetu kubwa.
Haya, Abaja ongea.
Bonde yetu MCA ukuje tu tuangalie, si ni vijana wako, sisi ndo kura next. Sisi ndo 2027.
Inshallah.
Ama aje wazee?
Inshallah,
Ni kweli, inshallah,
Inshallah.
mzee jo.
inshallah.
Nisiwadanganye hata mimi aje. Mimi nasikia tu ID ID.
Ramadhani ndio hiyo.
ID ID, mimi sijui ID ni nini. ID nachukuliaga wapi wazee?
Inachukuliwa huko.
Mara tunaambiwa vetting.
Imagine, sababu hata nikifikiria kuendea hiyo ID nakasirika.
Vetting, tunaambiwa vetting.
Nakasirika ID sina. Imagine mimi ni mtu niko 25 years na sijachukua ID.
Hatujui.
Na hata hiyo 2027 kinaweza fanya nichukue ni sababu ya kufanya nini? Kuangusha watu wengine.
Kweli.
Ni uongo ama ni ukweli?
Kweli.
Mkituangalia pia sisi tutawaangalia.
Ni kweli.
Ama sasa kwa sisi vijana pia sisi tuchaguliwe mtu wetu, kijana mmoja akuwe karibu na sisi.
Kabisa.
Tukilia, akisikia tu tumeteta, anaweza fikia huo mtu rahisi.
Hivyo.
Ni ukweli? Na hiyo tu ndio itakuwa jambo rahisi.
Kweli kabisa.
Sisi mimi mtu kama mimi sijui ofisi ya MCA iko wapi.
Kabisa.
Sasa hata nikuwe na noma ati mama yangu wewe iko na shida kubwa huko hivyo tuna form. Hatufai kuwa sisi ni watu tunazungusha kitabu kwetu na MCA ni wakwe. Hiyo story kwanza kitabu hatufurahigi. Si hatujakuja kwa hii dunia kuchangiwa. Tumekuja kwa hii dunia nyinyi wakubwa mtuoneshe form. Ndio tukikuwa na hiyo form kesho utasikia nimekupigia simu.
Kutafuta. Kutafuta.
Kweli.
Halo, mama yangu iko hapa. Inatakikana 40,000. 40,000 ni kitu ya kupigiana pigiana simu kuomba.
Utasikia unapigwa ngeta.
Na mimi kama kijana ninaweza tafuta hiyo pesa na niende ni kwa mama yangu ama mtoto wangu.
Ile kama iko.
Sasa nyinyi wakubwa kujeni karibu na sisi. Ndio hii 2027 ni juzi tu mumeona brother yetu, si brother, mzee wetu Babu Chebukati ndio huyo ametangulia kwa haki. Ni uongo?
Kweli.
Kweli, ni kweli, ni kweli.
Ametangulia kwa si alitudhulumu?
Ni kweli.
Alitudhulumu. Msiogope wenzangu, nimwambia tunaogopa rungu lakini hatuogopi kukufa, sawa? So gavai kuje kwa mayut, sisi ni wenyu.
Alitudhulumu.
Isikuwe tunaona polisi tunatoroka na ni brother kama mimi.
Unaogopa nini?
Imagine mimi
Mavazi ndio tofauti.
mavazi tu ndo tofauti, mkuje karibu yetu. Ati mimi naona polisi natoroka, kwani nafaa nikutoroke wewe? Nitoroke vitu ngapi ndo mfurahi?
Kweli.
Nitoroke vitu ngapi? Kwa hii dunia nikae naogopa Mungu, naogopa mzazi wangu, naogopa polisi. Kwani mimi nimeumbwa kuogopa?
Hapana, kweli.
Mimi sijaumbwa kuogopa, ama sisi tujaumbwa kuogopa. Hii ni sauti ya vijana.
Hatuogopi. Hatuogopi.
Tunawapenda viongozi wetu, mkuje karibu na sisi, angalau mchant na sisi, mjue noma zetu.
Ni kweli. Kweli, kweli.
Kama ni kazi, mnajua makazi tuna.
Na bado talent.
Kiongozi ni wa mtaa yetu, kuna vijana iko na matalent. Sasa imagine mtu kama mimi hata talent yangu nilisahau.
Kuna mwenye ana support.
Nilisahau talent yangu sababu hatuna masupporters.
Juu hakuna mwenye wa kusupport hiyo talent.
Sapota, hakuna sapota.
Hakuna
Hakuna sapota.
Sina support yoyote kwa gava, na mama yangu na baba yangu, anti zangu, relative, watu wa karibu, community wamechagua watu wakubwa, at least waone kama watoto wao watasonga mbele kidogo.
Hakuna support. Tuanze kunyonga watu sasa.
Kama ni masomo huku kwetu kuna wale tu kiasi tu, hata ni 5%.
kidogo.
Imagine 95% masomo tuko down, hakuna masomo. Hata sisi imetuweka hapa ni hiyo lack of education.
Kweli.
Ukweli.
Tuko lack of education na
Na tumesoma.
Na tumesoma.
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 Tumesoma na
Tunajua, lakini hapo mbele hatujui. Nyinyi ndio mnafaa mtupeka ujua.
Ujuaji kadogo.
Mtupe tu ujuaji. Hatuwezi kuja kuomba pesa daily, mtupe idea na job. Mtutafutie opportunity tu kidogo pia si tumezo kwa hiyo nini. Sababu wengi wetu hapa hivi mpaka ma certificate hatuna za shule.
Tuko nazo.
Kuna nimesema tuko lack of education.
Education.
Tuko la hivyo, watu wengi hatuna pepa tukisema ukweli.
Ama aje kuna wengine wamepita lakini aje wamepita lakini aje hawapati baka hiyo nini.
Na tuko bado kwa street. Wapati opportunity.
Wapati opportunity wengi baka university.
Kwani hizo opportunity basi hapo juu zimeundwa kina nani? Hizo ofisi zitakuwa za wazee tu peke yake?
Sio wazee, hata vijana, mimi ni mzee na niona niko na vijana.
Hizo ofisi zifai kuwa za wazee peke yake. Hizo ofisi zinafaa zikuwe zetu.
Mimi ni mzee na niko na vijana. Mimi ni mzee na niko na vijana.
Tafadhali wenye mko hapo hivyo up, mtusaidie tu. Kujeni hapa chini kidogo.
Mimi ni mzee na niko na vijana.
Tebu watoto kujeni hivi. Kama watoto wote, kama watoto
Kujeni, kujeni, kujeni nyuma huko, kujeni huko nyuma huko.
Wako na talent.
wetu wote, hawa ni mafootballer.
Wao wote.
Kujeni huko nyuma.
Imagine Fadhili, hii ni kura yako hii yote. Kesho ukitaka governor, hawa watoto wote ni watoto wako.
Kesho kesho.
Hawa watoto wote imagine wanakupenda. Ama mpendi Uncle Fadhili?
Tunampenda.
Sasa aje? Hawa watoto wanalilia jezi.
Tunataka maskuru.
Kwa sport hawa watoto mngekuwa mnawasaidia. Imagine hawa watoto iko na talent hatari. Hata sasa mkiweza wapea kabumbum.
Wanacheza mpira.
Wanajua hizi mambo.
Wanacheza aje boli?
So Fadhili, kama basi utatusaidia sisi, saidia watoto wetu.
Saidia watoto basi basi.
Tusaidie sisi.
Wasikuje hii yenye inakaa, wasikuje kuhangaika kama
Generation ya kukaa.
Usitusaidie sisi.
sisi.
Sisi hatutaki kusaidia.
Si ndio wazee?
Tusaidia.
Watoto si ndio? Tunawapenda naje? God bless talent yenyu, sawa?
Abaja.
Nawapenda sana.
Abaja, abaja, abaja.
Ndio baja. Ndio baja.
Lakini sisi tukikuwa hapa chini kwa ground tunaona mambo mingi, shida mingi, vituko daily. Sijui gani ndo mzuri, gani ndo mbaya. Tutafanya gani tuache gani? Sababu leo tukiamua ku go wrong way inakuwa sisi ni sisi ni watiaji.
Sisi ni watiaji.
Na mbona utiaji yetu inakuja inaonekana rahisi? Kwa sababu tunaachiliwa
Virahisi.
Tunaachiliwa virahisi. Sisi kama vijana wa bondeni mlikuwa mmeambiwa shughuli mingi, sijui nini. Vijana wanaibiana, vijana ni wakora, hakuna kazi, na tuko na kiongozi wa home. Tunaumia tu kidogo, hatuwezi sema tunaumia sana, cause pia tunajua kujituma kiasi, lakini kujituma kiasi, kwa hiyo kiasi tukikosa hiyo kiasi tutadu what?
DCI yako nyuma yetu kila saa.
DCI iko nyuma yetu, polisi iko nyuma yetu, hatuwezi tajana kwa majina lakini tunajuana. Si ni mandugu, we are all brothers, but tuna come from different mothers. Na situation yetu imetukaba ko. Sisi kama youth hadi tuko karibu kukata tamaa. Tamaa yetu tukikata, next generation nataka kina nani wakuwe, sababu si ndo sasa tunafaa tuzae, ndio hao watoto wetu wakuje wazaa.
Wazae.
Sasa si tusipozaa saizi sababu ya situation vile inatupeleka, tutafanya nini?
Hakuna.
Sisi tukae hivyo basi, leteni dawa ya kizazi hii ya kufunga kizazi pia wanaume, tuache kuzaa, hatutalalamika.
Power. Power. Hapo ni power my guy.
Hatutalalamika.
Aya, tubonge.
Tunalalamika sababu tuko na familia, tuko na watoto, tuko na wazazi. Ndio tumezaliwa kwa community yenye wazazi wetu walisema, nimezaa huyu kijana wangu, nimsomeshe ndo kesho akuja nifanye nini? Anisaidie. Na that is wrong. Wazazi wetu wafai kutuzaa wakitutegemea sisi kama watoto wao, ndo tutakuja tena tuwakwamu. Tungefaa tupate wazazi wetu wamefaulu, tukule matunda wazazi we.
Wazazi wetu.
Sasa kijana kama mimi saizi niko kwangu, masaa ingine madhe pia ni mtu wa kubambanya bambanya, mzae wa mimi ni mzae wa kubambanya. Ule madhe wala akikosa kitu, na kwetu tuko watoto watano au wengine ni wadogo wangu, atafanya nini? Anipigie mimi simu aniambie nimwekee kitu, pia mimi nimwambie pia mimi sina ki. Ndalala vizuri, ndalala roho yangu ikisikia poa?
Stress, stress.
Sitalala roho yangu ikisikia poa. Ndamuka ni hata ndashindwa kulala. Ndio hiyo tutaingia breaking za usiku. Tutaki hizo. Pia sisi tumechoka na kazi zingine. Tumechoka na kuchomwa na jua. Pia sisi ni wa Kenya.
Hatufai kukaa sisi wote tuko na shida moja, shida yenye wazazi wetu walipitia, pia sisi tukuje tu face hiyo problem. That is not fair. Hiyo si fair kabisa. Na sisi ni vijana wa reform. Kama mimi nilikuwa na shughuli hatari hatari, ndio niamue kutemana na hizo shughuli hatari, nimechimbishiwa sana. Nimechimbishiwa sana. Imagine mimi mamangu alinichukulia pikipiki na 10,000. Kwa hiyo pikipiki sabuni ni ya watu credit.
Credit
Hiyo watu credit, hiyo pikipiki before nikuje kuimaliza, ndapata ni kama nimenunua pikipiki ngapi?
mbili.
Pikipiki mbili. Sababu ile watu kuna profit pia wanataka waingize.
Wakomboka pia.
Weko kazi yao, ni ukweli. Huyu mimi saka kijana nikae home kumekaza nikose kubeba. Watu ile pikipiki wanataka 500 daily. Watu wa kubebwa hakuna sababu hakuna kazi.
Hakuna. Piki ni mingi.
Piki alafu ni mingi. Hata mkiangalia pia nyinyi mnajua piki ni mingi. Hizi piki zote si kila mtu anapanda piki. Kila mtu yuko na option yake. Alafu sasa hizi hadi wale wenye walikuwa wanapenda kupanda hiyo pikipiki wapandi. Sababu hakuna kitu. Mtu anaamua acha ni save shilingi 50 ili mradi jioni mimi ama mtoto wangu asihangaike, nisiingie pale hivyo baba.
Siangalie.
Baba anaingia na kuna kichwa. Hiyo ndo tumeumbwa kukuja kufanya. Hatujaumbwa kuja kukuna kichwa. Tumeumbwa kuja kufurahi, tukule bata. Tunasikia tu wasanii wanaimba wanakula bata. Hiyo bata ni gani? Pia si tukule bata. Pia si tunataka tukule bata. Ama nyinyi hamtaki bata?
Tunataka bata.
Nataka bata.
Hatutaki kuku, tumechoka na kuku, tunataka bata. Na hatuna beef, tunapenda beef. Beef meat yani, hatuna beef. Tunapenda nyama, hatuna beef. So viongozi msikuje kutuangaliaga mkienda. I make sense.
Siku ya election tu.
Msikuje tu siku mnataka, mnajua imekaribia na sababu imekaribia mtakuja. Mtakuja mtatupata base. Tumekauka, hatuna 2 kids.
Danganya na mia mia.
Na ndio mjue sisi ni wajinga.
Tunyoe.
Hiyo do yenyu tutakula tu. Mtakuja mtupigie story. Na hata sababu si tu bado tu ni wajinga. Hata hiyo mia tunafaa tuonesha hatutaki. What is 100?
Wai.
What is 100 to our life?
100 nini?
Kuja uniambie wewe Muteche 100,000 fungua biashara.
Jaba mbili tu.
Kesho ukinipata nahangaika na ulinipea hiyo kitu, sema mimi ni mjinga, nichape ita community wanitandike mafimbo.
Mapema.
Thank you.
Ni ukweli?
Thank you.
Kweli.
Usikuje utudanganya 100, 200, what is 100, 200, 500, what is 1000? Pea vijana wa kazi. Sababu wewe ndio uko kwa job. Ile Shakahola pale hivyo juu tunaipenda. Hata tunashukuru mwalifungua jamaa.
Hapo radi.
Tunamshukuru kuliko venye tunashukuru kiongozi. Hiyo sasa ni kama iko best than kiongozi sababu si hiyo jamaa ilifunguliwa.
Na stage iko hapo.
Saizi si stage iko hapo hivyo. Vijana wetu walipishwi.
Uradi.
Alipishwi. Ama kuna mwana alipishwa kwa hiyo stage hapo?
Hakuna.
Alipishwi. Hizo ndio opportunity tunataka kama hizo penye tunapata pia si tumeingiza kichwa kidogo na tunabonda kama wenzetu. Isikuwe tu wao peke yao ndo wanabonda. Ni ukweli? Isikuwe wao peke yao ndo wanabonda. Pia si tuko na tumbo. Hata kama aje Mungu alisema hii tumbo si ya kukula peke yake, hii tumbo inafaa chakula. Ndio saizi niongee hata nikujikaza, sijakula siku tatu. Najikaza tu.
Wallahi.
Mimi mnataka maisha yetu yaharibike, tuzunguke tukikula jaba tu huku jaba. Nyinyi mnataka tu msikie jaba.
Jaba jaba.
Atuko tuko story ya jaba limpweza. Jaba limpweza. Pia sisi tumechoka na jaba limpweza. Tunataka kazi.
Tunataka kazi.
Sababu ya stress yangu najiambia, je, ikifika saa 8 hiyo jua miaka sana, nafaa nifanye nini? Sina form, niko na ka 100 hapa kwa pori. Hii 100 aje? Nafaa nijue imenichoma, nasikia kwenda kulala, siwezi enda nila. Nafaa nibambanye sababu nimeacha watu kwa nyumba. Ni ukweli?
Idea inakamu ni nini? Jaba.
Idea na kama ni nini walai?
Jablo.
Nikule jaba, nikimaliza jaba saa 1 imefika sina form, ndaingia
Jaba.
Nyongolo.
kwa ile njia pale ziwani.
Naifai.
Nyongolo.
Naifai ninyonge mmoja, kesho
Moja, one for the road.
Ifai.
mnitue kehuti.
Iko mambo mingi tena.
10 for the 10 for the road wanakutokezea.
Naifai hivyo. Tunawapenda sana walai wazee wetu. Tukaribieni tu, hiyo ndo kilio yetu. Hatuna furaha lakini tunafurahia hai.
Uradi.
Hiyo tu ndo kenye, hiyo tu tunashukuru wala, tuwashukuru nyinyi viongozi, tunashukuru wala. Tutawashukuru siku yenye mmetukaribia.
Anamkaka juu ala.
Pia si tuvae official kaa nyinyi tusikie poa.
Eh, uradi.
Kweli.
Ama hiyo official ni nyinyi tu peke yenu tu official.
Noma.
Duka za official ni nyinyi peke yenu mmeambiwa muingiage.
Ah.
Pia si tunataka kesho tudunge official. So mkujeni hapa karibu na mtu help tu kiasi. Tunahitaji msaada wenu. Na mwache kutu abduct. By the way, sababu hiyo story hata by the way imetulia kiasi lakini ijatulia.
Eh, mwache kuwa mnatu abduct sana.
Mtusamehe sisi kama vijana, ni ukweli yetu inatupeleka sijui ni motoni ama peponi, lakini yetu tunajua itatupeleka wapi?
Pema peponi.
Pema.
Peponi.
Tunawapenda sana viongozi wetu, msiachilie community, tuko wengi. Sauti yangu peke yangu haijatosha kuwaambia, kuna mwingine atakuja atawaelezea. Tunawapenda.
Sawa.